Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kwenye Nyundo Sports tuna habari ambayo imeweza kushika hatamu kila pande zote za dunia, kuanzia taifa namaanisha Tanzania bara na kule Tanzania visiwani, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na duniani kote. Kwa wapenda burudani, basi habari hii imeweza kushika hatamu pande zote. Nachoweza kukumbusha kwamba ni uweze kusubscribe channel yetu na kuweza kushare na kutoa comment kwa kile ambacho unapaswa ama kuchangia chochote juu ya kile ambacho utakisikia ama kuona kwenye channel yetu hii ya Nyundo TV. Sisi kama Nyundo TV kupitia ripota wake mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter, wengi hupenda kuniita hivyo. Tuna habari ambayo tunakuletea kupitia channel yetu ya Nyundo TV, ambapo leo tuna habari ya kisports ambako tunamzungumzia ama tunaizungumzia timu ambayo nambari moja kwa hivi sasa inafanya vizuri zaidi, iliyochukua kombe kwa misimu minne mfululizo. Hapa nazungumzia Simba Sports Club, ile ambayo inatokea Msimbazi na Kariakoo, ambapo hivi karibuni wamekuwa wakihusishwa sana na michezo ya kimataifa, ambapo pia wameweza kuhusishwa na baadhi ya wachezaji kuwachukua ili kwenda kujaza nguvu kwenye kikosi chao hicho cha Msimbazi ambacho kinapatikana Msimbazi na Kariakoo. Awali kabla ya kwenda moja kwa moja kwa nani Simba anataka kumsajili au anahusishwa na nani ili kwenda kumsajili, tumeweza kushuhudia kipindi kifupi ambacho cha mzunguko wa duru la kwanza kwenye Tanzania ama NBC Premier League, ambapo Simba walisajili wachezaji wengi wengi zaidi, ambapo mnamo walifikia 12 mpaka kwenye dirisha dogo, huku wengi baadhi yao wakiachwa kwenye dirisha dogo na wengine wakiendelea kupambania nafasi, lakini kwa hali kubwa imeonekana kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wamesajiliwa msimu huu kushindwa kupambania nafasi zao, na hii kuonesha kwamba kuna kipengele ama kuna sehemu ambayo Simba ilikosea ama mambo hayakwenda sawa kiasi cha kwamba kuonekana kwamba wachezaji kutokuingia moja kwa moja kwenye kikosi na kuto kufit kwenye wale ambao waliweza kuiacha Simba awali hapo. Ambapo awali hapo Simba iliweza kuagana na Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone ambao waliweza kutimka na kwenda nchi za Uarabuni, ambapo Clatous Chota Chama aliwekea RS Berkane ya nchini Morocco, na huku Luis Jose Miquissone akielekea Al Ahly mafarao wa Afrika, ambapo Luis Jose Miquissone ameendelea kudumu huko mpaka hivi sasa akiendelea kupambania nafasi na akipata nafasi hiyo kwenye timu ya Al Ahly, ambapo mwenzake Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka yeye ameweza kushindwa kufurukuta nchini Morocco na kushindwa kupata nafasi kupambania nafasi kwenye timu ya RS Berkane na kuweza kurejea tena Simba. Chama ameweza kurejea Simba ni pamoja na ile kinachodaiwa kwamba kule kushindwa kupambania nafasi na Simba pia kushindwa kuziba pengo lake, na hivyo kufanya walichoweza ili kuweza kumrudisha tena kuziba nafasi hiyo, na mpaka hivi sasa wanaendelea kujenga kikosi hicho, ambapo wachezaji ambao wameweza kuwasajili ni watatu mpaka wanne pekee ambao wameweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na kufanya vizuri, ambapo hapa namzungumzia Sadio Kanouté ambaye ameweza kuingia moja kwa moja, Enoch Inonga Baka pamoja na Sako ambaye anasumbuliwa sana na majeruhi, lakini Peter Banda ndio hivi sasa karibuni hivi mwenye mechi za hivi karibuni toka atoke AFCON ndio amekuwa na mwendelezo mzuri na anaendelea kuingia kidogo kidogo kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Pablo Franco. Hivyo basi kupitia hilo pia Simba ameweza kulionea mbali zaidi kipindi ambapo wanashiriki kwenye mashindano ya kimataifa, wameweza kuwa na scouting ambao wamekuwa wakifanya kutafuta wachezaji ambao watakwenda kuziba nafasi za ambao watakao kuwa wanaondoka, maana hivi karibuni baada ya kumaliza duru hili la mzunguko wa pili kutakuwa na dirisha kubwa ambalo wana mpango wa kufyekelea mbali baadhi ya wachezaji na kuleta wachezaji wapya, ikiwemo wale maforward wake ambao kwa hivi sasa wanaonekana kuwa na umri mkubwa na pia ni kama vile meno yao yameshangoka tayari, wamekosa makali ya kufunga mabao kama ilivyokuwa ada ama awali ya hapo.
Mpaka hivi sasa mshambuliaji Chris Kope Mutshimba Mugalu hana hata goli moja la kwenye ligi mpaka kwenye hivi sasa mechi 15 zimeweza kupita, hana goli hata moja. Pia hivyo hivyo kwa le captain Capitino John Raphael Bocco captain, pia naye hana hata goli moja kwenye ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa. Ni kitu ambacho kinazua tafrani. Pia hata yule ambaye mwenye rekodi yake ya hapa Tanzania mpaka hivi sasa ambayo haijavunjwa, namzungumzia hapa Meddie Kagere the Terminator, pia naye ana goli chache tofauti na awali. Kwa hivi sasa Meddie Kagere kwenye duru la mzunguko wa kwanza ana goli 5 tu pekee, akiwa nyuma ya washambuliaji kadhaa kutokea timu tofauti tofauti ikiwemo Fiston Kalala Mayele kutokea Da Young Africans ambaye mwenye goli 7, huku Laurent Lusajo akiongoza kwenye duru la kwanza akiwa na goli 10, pia George Mpole akiwa na goli 7 kutokea Geita Gold. Pia hapo tutawazungumzia wengine wanaofuata goli 6 6 ambao pia wamemzidi Meddie Kagere. Kitu ambacho kimepelekea mpaka Simba kufanya scouting hiyo ni baada ya kuona matokeo hayo ya washambuliaji wake kuonekana kuwa wamekuwa na uhafifu wa kushinda mabao. Hivyo moja kwa moja hivi karibuni walienda kucheza mechi nchini Niger na scouting ya Simba imeweza kumuona mchezaji wa US Gendarmerie, US Gendarmerie ambaye aliweza kuwafunga bao la kwanza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie kule nchini Niger, ambapo aliweza kupata goli na mchezaji huyo anaitwa Victoria Zakaria Adebayor. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba Salim Abdalla aka Try Again alijibu swali la Alex Luambano, amethibitisha mipango ya klabu yake kumsajili kiungo mshambuliaji wa US Gendarmerie ambaye ni Victorien Zakaria Adebayor. Mchezaji huyo ambaye yupo US Gendarmerie kwa mkopo, ni kitu ambacho kimeelezwa wazi kwamba yupo kwa mkopo mchezaji huyo. Na Salim Try Again aliweza kuzungumzia kuhusu mchezaji huyo akasema, huyo mchezaji mimi nilikuwa namfahamu toka mwezi Novemba, ajenti wake alikuwa ananishauri nimchukue, lakini kama unavyofahamu sisi tayari tulikuwa tuna wachezaji 12 tukashindwa kumchukua, hivyo tukashauri apelekwe timu nyingine kwa mkopo. Maneno hayo aliyasema Salim Try Again. Akamaliza kwa kusema kama mwalimu akimuhitaji basi atajiunga na Simba, na kusisitiza licha ya nafasi za wachezaji wa kigeni kuwa watu itawalazimu kuacha wale ambao watashindwa kuonesha kiwango bora na kumshawishi mwalimu, hivyo itabidi waachwe ili kuweza kupisha nafasi ya wengine ambao mmojawapo ni huyu ambaye tunamzungumzia hivi sasa Victorien Zakaria Adebayor kutoka US Gendarmerie. Baada ya kauli hiyo imeweza kuibua utata ama sintofahamu ama maswali mengi zaidi kwa watu ambao wapenzi wa soka, burudani na mashabiki wa mpira wa miguu wa timu ya Simba Sports Club kwamba je, kama Victoria Zakaria Adebayor atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanasajiliwa Simba Sports Club, je, ni nani atakwenda kuachwa? Na wewe kama mwana Simba unashauri ni nani aachwe ili kuweza kupisha nafasi ya Victoria Zakaria Adebayor, ama je Adebayor asisajiliwe? Kwa hiyo hiyo ni nafasi yako wewe mshabiki wa soka ama wewe mpenzi wa burudani wa soka na mpira wa miguu kutoka Simba Sports Club na pengine na kwenye timu zingine. Je, unashauri nini kupitia hilo? Je, Simba waweze kumwacha nani ili kumpisha Victoria Zakaria Adebayor, ama ni nani asiachwe ama asisajiliwe ama iweje? Basi tutasoma komenti zako na komenti zako pia mamlaka husika zitapita hapa kusoma komenti hizo. Pia hivyo hivyo Nyundo TV iliweza kudaka mahojiano ya moja kwa moja ya Victorien Zakaria Adebayor baada ya mechi ya US Gendarmerie dhidi ya Simba ambapo ilitokea kwa sare ya 1-1, ambapo mchezaji mwenyewe Victorien Zakaria Adebayor aliweza kuzungumza kama ifuatavyo. Alisema ya kwamba wengi tunafahamu kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa barani Afrika na wapo wengi ambao wanapendelea kuchezea timu ya Simba ikiwemo ni mimi, na kama mambo yatakwenda vizuri basi mimi sina shaka kama kila kitu kitakwenda sawa, mimi niko tayari kwa ajili ya kuitumikia ama kuchezea Simba kama Mungu atajalia, kama kila kitu kitakwenda sawa, Simba ya mimi kwenda kucheza Simba na nipo tayari kuichezea Simba. Hivyo inaonyesha dhahiri kwamba Adebayor Victorien Zakaria ameweza kuifungulia milango timu ya Simba Sports Club kumsajili, na pia Simba wenyewe pia kuonyesha nia ya kumsajili, japo hapo ndo tunasubiri kwamba ni Nini kitakwenda kutokea baada ya mahojiano hayo mawili kutoka kusikia kutoka kwa Salim Try Again na kwa mchezaji mwenyewe Zakaria Adebayor, Victorien Zakaria Adebayor, kwamba ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Hivyo tusubiri muda wowote, saa yoyote kumuona VICTORIEN ADEBAYOR kuwa ni moja ya mtu ambaye atakwenda kujumuika na Simba Sports Club kwa ajili ya kufanya makubwa ama kuichezea timu hiyo kwa namna ambayo kuweza kuipatia mafanikio timu hiyo. Ila baadhi ya mashabiki bado hawajasahau kile ambacho kilitokea kwa Perfect Chikwende ambaye yeye aliweza kupata goli kipindi ambako timu yake ilicheza dhidi ya Simba na Simba kumuona ni mchezaji mzuri na baadaye kumsajili na baadaye mambo kuwa magumu kwenye Simba Sports Club na kucheza mechi chache zaidi na baadaye kisha kutimka zake kurudi kwenye timu aliyotokea. Hivyo wengi wamekuwa wakiwa na hofu juu ya hilo baada ya kuonekana kwamba Victorien Zakaria Adebayor ameweza kuonekana kwenye mechi moja tu pekee na amefanya usumbufu mkubwa. Wanatamani kuona kwamba Simba waendelee kufanya scouting juu ya mchezaji huyo ili kuweza kupata hakika ama kupata kile ambacho kinaweza kuwa ni kizuri zaidi ili kupendezwa nacho kocha ama benchi la ufundi kwa ujumla kuona kwamba ni kwa namna gani atafaa kwenye timu yao. Hivyo basi mimi nikuachie wewe msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Nyundo TV kuweza kucomment ama kutoa lile ambalo unaamini katika hilo, umeona bwana, na baadaye sisi tutapita kusoma comment zako moja kwa moja, na pia mamlaka husika zitapitia hapa, na wewe utakuwa ni mmoja ambao utachangia timu yako ama soka la Tanzania kuweza kufanya vizuri kwenye timu ya Simba kupata mchezaji yeyote ambaye anaweza kufanya vizuri. Nikutakia usikilizaji na utazamaji mwema. Shukrani.